Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Wacha kwanza nianze kucomment kwa mambo ambayo watu wamesema hapa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa hapa mchafu, saa hii ni msafi. Kusema ukweli, Mr. Speaker, ndugu yangu Nuru Okanga alipokuja kwa hii bunge alikuwa anakaa venye amesema, alikuwa anakaa kama mwenda wazimu. Nuru Okanga alikuwa na shida hadi sisi tulikuwa tunamhurumia. Na Mr. Speaker, hiyo ilikuwa ni wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Wakati William Ruto alipoingia serikalini, Mr. Speaker, unaweza angalia Nuru Okanga ndio unaweza jua ni kwa nini tunasema two term, kwa sababu tunataka vijana wetu wang'are hivyo. Wakati wa Uhuru, kama Uhuru angeendelea kuwa president wa Kenya, Okanga angekufa. Lakini kwa saa hii mnaweza ona kwa sababu ya serikali ya William Ruto, ndugu yetu anang'ara saa hii sana. Mimi namshukuru. Angalia Mzee Kibaki alileta masomo ya bure. No, mimi Nuru Okanga rika yangu hakusoma. Uhuru Kenyatta akaleta masomo ya bure, hakusoma. Lakini wakati William Ruto aliingia na mwaka moja, Nuru amemaliza shule. Pigieni William Ruto makofi. Na ndio mara tunasema kwamba tukiendelea kuunga William Ruto mkono, tukiendelea kuunga William Ruto mkono, wale vijana wetu ambao wanakaa mbaya mbaya hawa wanaenda kung'ara. William Ruto anaenda kusafisha na kubadilisha maisha ya vijana wetu hapa Kenya. Wacheni mambo ya kutishatishwa hapa ati mtu anasema one term. Hao watu wanatuambia one term, hao ni vijana wamekunywa pombe kidogo, hawaelewi one term ni kusema nini, hawaelewi nini wanasema. Wacha nikwambie wale watu ambao wanasema one term, acha nikupe mfano. Kalonzo Musyoka alikuwa vice president one term. Eugene Wamalwa amekuwa mbunge tu one term. Rigathi Gachagua amekuwa mbunge wa Mathira one term. Akakuja akakuwa vice deputy president quarter term. So hiyo one term ni yao, ni kikundi ambayo imezoea kuwa one term. Wewe ukiangalia William Ruto anaweza kuwa one term wewe? William Ruto ni mtu ambaye amejipanga. Na watu wanatuambia ya kwamba ati Wajaluo hawana kura. Wacha nikupee mfano. William Ruto amesema ya kwa, mnasema ya kwamba kura ziko Central mingi sana. Na William Ruto anaacha ile ya Central anaenda Nyanza. Wewe unafikiria William Ruto ni mjinga? William Ruto, wewe na Ruto nani anajua siasa? Wewe umeamuka hapa jana, umepiga kura mara moja, unataka upange William Ruto na siasa. Ruto amekaa katika uwanja wa siasa zaidi ya miaka 30. Anajua ni mahali gani anataka aenda apate kura. Wewe kaa na kura yako nyumbani, uache kutisha hapa ati oh, sijui nitakuja, sijui one term. One term wewe utatulia nayo. William Ruto kupita kura 2027 sio tafadhali.
Ni rahisi.
William Ruto anaenda hadi 2032 with or without your votes.
Hiyo kura tutajaza.
Wale vijana ambao wanaelekea, nimeona vijana wanaenda kwa Wamunyoro, alafu wanakuja hapo wanapiga piga makofi, wanafikiria kwamba ati wamekuja na kitu wagawie. Wale vijana mnasema ati one term hapa, hakuna kitu Wamunyoro amepewa hao vijana, mtawaumiza tu bure.
Ni chang'aa.
Mlikuwa mnasema one term, one term, mnafikiria ati kuna kitu watawapea. Na ndio ujue ni njaa inasumbua vijana wetu wakati mwingine. Ile squad yote niliona State House ndio nimeona kwa Wamunyoro. Hao watu wako na msimamo. Alafu hao wategemea watakupigia kura. Kura gani watakupigia? Asubuhi wako kwa Ruto, jioni wako kwa Wamunyoro. Alafu hao Wamunyoro nasema hatutawapigia kura. Wacha nisiniambie Wamunyoro namna hii. Mimi nakutamani sana kwa debe. Wacha hii mambo ya watu wanasema ati usiende kwa debe. Mimi natamani sana Rigathi Gachagua akuje kuface William Ruto kwa debe. Ndiye atajua siasa ni kusema nini. Wacha hii mambo ya kuita watu hapo Wamunyoro, Wamunyoro kila wakati. Tembea Kenya. Wacha Ruto aanze siasa, atakuhemesha Kenya hii, utakaa chini. Huyu si mtu, sio wa kampeni huyu. Wakati Ruto ataanza siasa Kenya hii, Wamunyoro ataketi chini. Hawa vijana wataenda huko watachoka. Hakuna mtu hapo, kwa sababu hawa vijana mimi nawajua. Ni njaa kidogo namna hii, lakini President William Ruto atasort hii mambo ya njaa polepole. Tutaingia State House hadi 2032. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. Just one minute. Thank you, Mr. Speaker, sir, for this opportunity.
Mr. Speaker, sir, thank you very much, Mr. Speaker, for this opportunity. Mr. Speaker, this is a very genteel and decorous edifice that we are in here, and we really thank you for making this. Mr. Speaker, there comes a time in the life of a nation that doesn't just test the strength of its character, but the strength of its people. Mr. Speaker, as the Gen Zs of this generation, it is very, very important, Mr. Speaker, that we see into it that in 2027, we are going to get member of parliament amongst us, Mr. Speaker. That we are going to get MCAs amongst us, Mr. Speaker. We cannot just be fighting for William Samoei Ruto or Wamunyoro without fighting for ourselves here, Mr. Speaker. It is very important, Mr. Speaker, that when we are supporting these two guys, Mr. Speaker, who have run our economy here from 1985 up to today, we also think about ourselves, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it is very important in this country. You can dress up a system in the language of democracy. You can point out to constitutions, to elections, Mr. Speaker, to lofty speeches, Mr. Speaker. But if our young generation, Mr. Speaker, if our young kidwings and the butters, Mr. Speaker, cannot find jobs in our towns, Mr. Speaker, they cannot find opportunity in our town, Mr. Speaker, then that democracy, Mr. Speaker, is a skin deep, Mr. Speaker. Mr. Speaker, if you envisage the phantasmagoria status of economy today, Mr. Speaker, you will deduce that, Mr. Speaker, you will deduce, Mr. Speaker, that our economy, Mr. Speaker, is nosediving, Mr. Speaker. It is plummeting, Mr. Speaker, because of the failed policies of Mr. William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it is very clear. It is very clear, Mr. Speaker, that our economy has been discombobulated, Mr. Speaker, by the policies of Mr. William Samoei Ruto, Mr. Speaker. And we can't give him another term, another 5 years to look that like the last 2 years that we have seen, this economy has been discombobulated. Mr. Speaker, it is very important, Mr. Speaker.
Summarize.
When I summarize, we are here today. This is Jacaranda. We are here, Mr. Speaker. This is Jacaranda. And I want to tell our brothers and sisters, these young people who are here, that 2027 is going to come. We are not just going to fight for these big wings, Mr. Speaker, but we are also going to fight for ourselves so that here, today I'm speaking here, but next time I'm going to speak in the parliament that we have, Mr. Speaker, called Nairobi National Parliament. Thank you.
Sana Bwana Spika, mimi najulikana kama Ja Kompyuta. Nataka niongee juu ya huyu jamaa anaitwa Gachagua. Ama ni aje vijana, si tuanze hapa chini?
Yes.
Tukuje hapa. Ama ni aje namna gani vijana? Unasema Bwana Ruto sio shida ya Kenya. Shida ya Kenya ni the Parliament of Kenya. Sisi vijana tunafaa tujipange, ni aje tutaingia kwa hii serikali. Nataka Gen Zs na millennials, sisi ndio majority kwa hii nchi. Tusiseme Gachagua ndio solution. Huyu Gachagua si ndio alisema yeye ni mtu wa shares? Sasa tukiweka mtu wa shares, je, ajenda yetu kama vijana tutapata hiyo kazi? Yeye ataangalia ni nani amempigia kura na ni nani ameleta kura mingi. Mimi nasema shida ya Kenya ni parliament. Tunafaa tujipange kama vijana, tuweke wale watu wenye wako chini ya 40 years, wale wenye wamekuwa 50 years and above ndio wamekula hii nchi, wale wazee wenye wamekuwa kwa hii serikali. Unaniambia Kalonzo ndio suluhisho? In 1985 Kalonzo was a minister of education. Idea gani mpya Kalonzo analeta leo? Ni akili gani mpya Kalonzo ataleta? Unaniambia bwana Matiang'i, Matiang'i anafanya campaign once na anapumzika 6 months. Atakuja kupiga aje campaign ashinde Ruto? Tunasema sisi vijana tunafaa tujipange, tuseme hivi, ministries za serikali are 24. Sisi ni gani tunaweza chukua ushukani kama Gen Zs na millennials to run fully, iwe ni ICT, iwe ni agriculture, because the youth of this country ndio wenye wako na nguvu. Tujipange, tukue ndani, tusipige Ruto then tujipate nje. Ruto amefanya mambo mingi, tumeona CHAN. I was perplexed nikiona ile stadium tumecheza CHAN, tumeona the kind of stadium. I don't think maybe in South Africa or Egypt or even in Nigeria, but no other African country has got a stadium in the standard of Kasarani Stadium. Let us support William Samoei Ruto. Let us support William Ruto afanye 10 years of his tenure. Tunasema hakuna mwingine yoyote ameenda less than 2 terms in this year. Tunasema vijana, shida zetu zitatatuliwa tukiwa ndani. Tusikubali kudanganywa na bwana Gachagua. Huyo Gachagua ndiye alituambia, Ruto ndiye alimwambia aseme Uhuru aliiba pesa na Uhuru alichukua kila kitu. Tunasema kama vijana, sisi tunataka tujipange, tukue kwa hii parliament. Parliament ndio shida zetu. Hii Nairobi tunasema tulijua mambo ya Gachagua na hii impeachment ya Gachagua. Raila Odinga ni mzee, anaona kesho, aliona tukipanga uchaguzi saa hii Nairobi tutakuwa wapi? Sakaja malize, kama hajafanya vizuri tumtoe 2027. Asanteni.
Spika, kwa majina mimi ni Walter kutoka Kisii na ni mtu wa Matiang'i hapa kwa ground. Mimi ndio tu hapa ninauza gospel ya Dr. Matiang'i. Na vijana, mimi nataka niwahakikishie leo 2027 farasi ni mbili. Farasi ni Ruto na Matiang'i. Hao wengine ni mdomo tu, Bwana Spika. Na kama hutaki hao wawili, mimi nilikwambia Uganda ni karibu, Tanzania ni karibu, hamia huko mpaka ile siku nitamaliza ndio ukuja na wako. Niache niseme mambo ya Wamunyoro. Mimi naambia watu wa Tutam, msikuwe na wasiwasi. Wamunyoro sisi ndio tunampanga. Sasa nyinyi potezeni Tutam yenu, mnawekea Wamunyoro maneno. Gachagua yuko kwa ballot 2027. Kwa ballot ni watu wawili, Ruto na Matiang'i. Na ukifika kwa ballot, pigia Matiang'i, achana na Ruto. Kwa sababu gani? Mimi nashangaa na watu wa Tutam. Unaenda mahali hakuna bahati. Ruto saa hii watu wanamzingira, wamekuja na roho chafu. Watu wamemzingira, wanakuja na bahati mbaya. Hawajawahi shinda urais Kenya hii. Sasa hii watashindaje? Na mimi nimeona watu hapa wanavaa eti Tutam. Mimi nataka niambie Ruto, hata ukinunua suruali zote Kenya uandike Tutam, unaenda nyumbani. Hata ukinunua boxer za wanaume uandike Tutam, unaenda nyumbani. Bwana Spika, hiyo tunakuhakikishia hapa. Hata ukifurahisha watu na nguo imeandikwa Tutam, si wamekuja hapa wamevaa nguo imeandikwa Tutam, boxer yao imeandikwa Tutam, wanaenda nyumbani. Sisi tumechoka na serikali ya William Samoei Ruto sababu ameshinda mama na corruption, na corruption ndio imeua Kenya. Pesa inapotea Kenya kila siku. Mimi naambia Wakenya msikufe roho. Matiang'i anakuja kumaliza corruption. Matiang'i anakuja kuiga wezi wote. Bwana Spika. So mimi nataka niambie watu msikufe moyo. Serikali tunachukua asubuhi na mapema na Dr. Matiang'i. Watu wa Tutam mimi nawaonea huruma sana. Nawaonea huruma sana. Mtaenda wapi? Mtaenda wapi 2027? Tena mtakuja kutusumbua na handshake. Eh? Mmesumbua na handshake miaka nenda miaka rudi. Saa hii tunalia na nyinyi. Kuja tuunde serikali na Matiang'i, hamutaki. Mnasema Tutam. Mpaka saa hii mnanunuliwa suruali imeandikwa Tutam. Eti ndio mfurahishwe. Alikuwa wapi awanunue nguo za yeye kuja kuwanunua nguo zimeandikwa Tutam? Bwana Spika. So mimi nahakikisha watu wetu wa Tutam msipotee. Serikali mkuje tuunde na Matiang'i. Hiyo ndio tu dawa ya Kenya. Na nataka nimwambie Gachagua, wewe uko sawa. Kama kuna mtu anasikia na wivu na wewe, ameze wembe. Sababu wewe unatetea watu wako. Kila mtu atetee watu wake. Baba anatetea watu wake. Raila akitetea, Gachagua akitetea watu wake, iko swali, iko shida gani? Waje hivi na Gachagua. Gachagua anatetea na watu wake. Baba ametetea nyinyi miaka nenda miaka rudi. Hakuja isikia kelele. Sasa hivi mnabeba beba mdomo kwa Gachagua kwa nini? Gachagua haishi Nyanza. Gachagua anakaa Wamunyoro.
Nyinyi kaeni Nyanza na shida zenu, na sisi tukae na shida zetu pale, tupatane 2027. So mimi nataka niwaambie, heshimu Gachagua venye mnaheshimu suruali za mama zenu. Thank you very much.
Wacha niwaambie, lazima tuheshimike. Kama una support one term ama two term, heshima idumu. Hatutaki madharau kutusi mtu yoyote hapa, ati wewe kuna nguo, wengine hawana nguo. Nataka nikwambie, wewe ulipata nafasi kwenda kupewa nguo, ule hajapata nafasi kwenda kupewa nguo. Lazima tuheshimu watu wengine, tuache mambo ya madharau, kutusi watu hapa, mambo ya slippers na viatu. Watu unajua ulipewa vitu za bure, ndio ununue hizo nguo. Hatutaki upuzi hapa Jacaranda. Lazima tuheshimu wale hawana nguo. Mungu atakuja kuwapea. Kama wewe ulipewa nafasi kupewa nguo, wewe ulipewa pesa na mtu wa serikali, haukupewa pesa na position. Lazima tuheshimike bwana. Mimi nikiingia kwa mada, mimi nataka niwaambie hiyo mambo ya one term, hakuna wale mnaenda nayo, hakuna. Sisi kama two term tumejipanga na kura already tuko nayo kwa mkono, so mkuwe ready 2027 William Ruto atakuja kugonga miaka ingine 5. Mimi nataka niwaambie hapa, William Ruto, hao wananchi wako na wewe, usikuwe muoga. Sisi kama two term tumeanza kufanya campaign juu ya William Samoei Ruto, na mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, na mimi nasema hapa Jacaranda, William Ruto, kuna wale wengine wanafikiria ati hauna kura, ati hauna kura. Sisi tunajua kuna kura. Wale watu wa one term mjipange na mkuje na ajenda yenu ya one term. Msikuje na ajenda ambayo ni watu wa kwenda tu nyumbani peke yao. Ruto haendi nyumbani. Ruto lazima afanye miaka 10 kama wale president wengine wafanye miaka 10. Hatuwezi kubali Ruto afanye one term peke yake hapa Kenya na wale wengine wanafanya two term. Mimi nataka niambie kutoka Central Kenya, Rigathi Gachagua, wewe ndio unadanganya hao watu na wewe ndio mwizi. Wewe kwanza uliiba pesa ya Wakikuyu. Wewe Rigathi Gachagua, mimi nataka nikwambie kama Engineer Kevin, mimi ni mtu wa two term na mimi sirudi nyuma, nitasimama na William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga mpaka 2032. Ya mwisho, nataka niambie wale wana support one term, sisi kama watu wa two term hatuogopi nyinyi na hatuogopi nyinyi my friend. Sisi tunakwambia nyinyi muache matusi. Sisi tukipiga siasa yetu hatutusi watu. Tuna support siasa ya ukweli, hatutaki siasa ya matusi. Kama mnajua mtaanguka, mjipange, msikuje na matusi hapa. Sisi kama watu wa serikali tumejipanga, tumejipanga haswa hapa Nairobi. Nataka niambie wale wanapinga serikali ya Nairobi hapa Nairobi County, mimi nataka niambie ndugu zangu wote ambao wanakaa Nairobi County, hii Nairobi County, wale kama unataka kuja kwa gavana Nairobi County, lazima ukuje ukue Raila Amolo Odinga hapa Nairobi County. Kama ule Raila Amolo Odinga hapa Nairobi na una ODM, hautakuwa gavana hapa Nairobi. Lazima ukuje kwa ODM ndio usome Nairobi County kama gavana. Hatuwezi rudi nyuma, hatuwakuja na chama kingine. Sawa. Mimi nikimalizia, nataka niambie ndugu yangu Mheshimiwa Babu Owino, tunataka ukuwe gavana wa Nairobi, usirudi nyuma. Hao wakora wanakudanganya kutoka Central Kenya, wachana nao. Hao watu hawaje kucheza na akili yako. Hao watu hawatakupatia kura. Hao Wakikuyu hawatakupatia kura. Wewe kuja na hapa nyumbani tukupee tukufundishe vile sasa itapigwa hapa Nairobi. Wewe tunakupea kura hapa Nairobi. Wachana wa Kikuyu wote ni wakora.
Mimi kitu ambayo inaenda na Wakikuyu kwa kura, mimi my friend, mimi na dui yao. Sasa wananiwinda na mimi pia ni nani? Mimi nataka niwaambie, mimi ni gunzi leader hapa Kenya na sirudi nyuma. Mimi napanga na nitapanga kama niko ndani ya serikali mpaka 2047. Thank you very much.